Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii tena nzuri siku ya leo, ili tuendelee kushirikiana na kujifunza maneno ya Mungu. Ninaamini unaendelea kubarikiwa na vipindi ambavyo nimeendelea kuvirusha, na Mungu akubariki sana, kwa sababu si tu kubarikiwa, lakini ninaamini pia unaendelea kufanyia kazi yale ambao unajifunza. Tupo ili tuelezane tu kweli juu ya neno la Mungu, na kama ambavyo tumeshapitia sababu za kwa nini tunatakiwa kusoma Biblia, maana ndio ujumbe ambao nimeubeba toka nilipoanza. Tukaona kwamba Biblia ni pumzi ya Mungu, lakini pia tukaona kwamba tumeamriwa ili tusome Biblia, lakini pia tukagundua tunasoma Biblia kwa sababu ni taa ambayo inatuongoza, inatuangazia, sawa na Zaburi 119 mstari wa 5. Lakini pia tukaona kwamba neno la Mungu ni ulinzi. Mtu anaposoma neno la Mungu linampa ulinzi ndani yake mwenyewe. Lakini pia tukagundua kwamba neno la Mungu ni chakula. Kama usipokula kwa hali ya kawaida, tunategemea madhara makubwa yampate mtu asiyekula. Na ndivyo kwa mtu wa Mungu ambaye naye hasomi Biblia, manake amekataa kula. Na ukikataa kula, manake yako madhara mengi sana ambayo yatakutokea, yatakupata kama mtu wa Mungu. Yesu alisema wazi, hiki ndicho chakula kitokacho juu kiupacho ulimwengu uzima. Lakini pia Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Lakini pia tukagundua ya kwamba neno la Mungu ni kudhihirisha. Unaposoma neno la Mungu unadhihirisha upendo wako kwake. Yesu akasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo unaposoma ni wazi kabisa unaonyesha kwamba unampenda Mungu, unampenda yule ambaye amekupa hiki kitabu kizuri kabisa ili uweze kukisoma, kikusaidie na hatimaye ufikie malengo sahihi, na kikubwa kabisa kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza, naamini ya kwamba utaendelea kuinuliwa, utaendelea kubarikiwa na kufunguliwa, ili na wewe miongoni mwa wanaosoma Biblia kwa faida yako wewe mwenyewe. Na kuna baadhi wengine wanashangaa kwa nini nisizungumzie uponyaji. Ni kweli, nisizungumzie kubarikiwa, nisizungumzie kupata utajiri. Ni habari ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana, zikisemwa sana, lakini niseme haya yote yana maana kubwa kama we binafsi ukilijua neno la Mungu. Kupata utajiri, kupata uponyaji, kuinuliwa, kubarikiwa na hivyo vyote ambavyo tunafikiri ni sahihi, sio msingi mkubwa kwa mtu yoyote wa Mungu, bali msingi mkubwa ni wewe kulijua neno la Mungu. Kwa hiyo ili tuendelee, naomba sasa ni tujikabidhi mikononi mwa Mungu, alafu Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu atusaidie. Baba, wewe ni mwema, sante kwa sababu upo na unaweza, hakuna mwingine mzuri kama wewe. Neno lako ni taa, neno lako ni chakula, neno lako ni uzima wetu. E Mungu, nisaidie mimi, maana neno lako ni ulinzi. Namsaidie rafiki yangu huyu ili aweze kukuelewa, maana umesema mkinipenda mtazishika amri zangu. Tunapokataa kuzisoma neno la Mungu na kuzishika amri zako, manake tumepuuza kukupenda wewe. Bwana, utukufu ni wako, ninaamini hautatuacha, utaendelea kutufundisha kwa kuwa Mungu unatufundisha ili tupate faida. Katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninaomba na kushukuru, amina.
La, kwa tuendelee rafiki, kwamba ningelipenda nizungumze kweli habari za uponyaji, habari za kubarikiwa, habari za kupokea. Hii wala ni habari zinazofurahisha hata ukizisikia zinapohubiriwa kwamba pokea uponyaji, pokea uzima, pokea magari, pokea nyumba na vyote ambavyo nafikiri ni vizuri unavyopaswa kuvipokea. Lakini haya yote huwa ni matokeo ya maisha yetu, ni matokeo ya maisha yetu. Na ili kuweka msingi mzuri, Yesu alisema maneno haya kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6, Yesu alisema maneno haya mazuri, mstari wa 33: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haya ni maneno aliyoyasema Yesu mwenyewe kwa watu ambao walikuwa wanatafuta vitu vingine. Walikuwa wanatafuta vitu vinavyoitwa vya ziada katika maisha ya mtu. Nikueleze tu wazi kwamba watu wengi wamekwama kwenye kutafuta vitu vya ziada. Uponyaji ni ziada, kubarikiwa ni ziada, utajiri ni ziada, na hivyo vyote ambavyo nafikiri ni vizuri, vyote hivyo ni ziada. Lakini msingi wa kuvipata hivi vitu bila kutumia nguvu kubwa, Yesu anasema basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Nina wajibu, una wajibu wa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu haya ya ziada yapo, maana amesema mtazidishiwa. Naweza nisiyaombe lakini yakaja kwa sababu ni ziada. Naomba nikwambie tu mfano rahisi. Tunafahamu kwenye nchi zetu za Kiafrika na hasa Tanzania, wafanyabiashara wengine ukienda kununua kitu kwake huwa anatoa nyongeza au anaweza akatoa punguzo. Sasa inaweza ikashangaza sana, kwa sababu unajua wafanyabiashara wanatoa punguzo, wanatoa nyongeza, ukaamua kutoka nyumbani kwako, umevaa vizuri, umeoga vizuri, unaenda sokoni au unaenda supermarket, na yule mtu anategemea unapofika unaenda kununua, ila wewe unafika unasema, rafiki, nimekuja, shida yangu ninaomba nyongeza. Kiuhalisia utaonekana huna akili nzuri. Na akienda mbali zaidi anaweza akafikiri umekuja kumlogea biashara yake. Ni kweli anatoa nyongeza, ni kweli ndiyo tabia yake kutoa nyongeza, lakini hatoi nyongeza kwa watu ambao hawajawajibika hata kidogo. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Kwa ziada si kitu cha kukikimbilia. Tunatakiwa kumtafuta Mungu, na namna ya kujua ufalme wa Mungu na haki yake ni kuwekeza nguvu kubwa katika kulisoma neno la Mungu. Umjue Mungu vizuri, umwelewe Mungu vizuri, ujue misingi ya kiungu ndani ya neno lake, ujue faida ya neno lake kwako. Na hapo ndipo tunaona ziada inakuja, tunaona utajiri utakuja, tunaona baraka inakuja. Maana baraka ya kwanza kabisa ya mtu wa Mungu inaanzia rohoni. Na ukishabarikiwa rohoni, huku nje wala hatuhitaji kupambana ili ubarikiwe, wala hatuhitaji kuendesha maombi makubwa sana ili ubarikiwe, wala hatuhitaji kufunga na kuomba siku nyingi ili ubarikiwe. Lakini tunatakiwa tu kujua kanuni hii rahisi ambayo Yesu mwenyewe aliisema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake Mungu na haki yake, hayo mengine utazidishiwa. Kwa rafiki yangu, kama ulikuwa unapambana ili kupata haya yaliyo ya ziada, naomba nikuhakikishie ya kwamba hamisha ufahamu wako, rudi kwenye neno la Mungu, jua nini ni haki ya Mungu ufanye, jua nini ni ufalme wake utafute kwa nguvu zako zote, na kutokea hapo Ziada ipo. Na hebu tuone mtu mmoja anaitwa Elifazi alimwambia Ayubu maneno haya. Yeye Elifazi alipokuwa anajibishana na Ayubu alimwambia maneno haya, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ayubu 22 ule mstari wa 21, Elifazi akamwambia Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo mema huwa yanakuja baada ya mimi kumjua sana Mungu. Uzima huo unakuja baada ya mimi au wewe kumjua sana Mungu. Uponyaji huo unakuja baada ya kumjua sana Mungu, na amani itapatikana baada ya kumjua sana Mungu. Mara nyingine watu tuko makanisani, tuna msongo wa mawazo, tunaona hatufanikiwi, tunaona hatubarikiwi, tunaona hatuinuliwi, lakini kumbe tumekataa kumjua sana Mungu. Kwa ni wajibu nimjue sana Mungu. Sio rahisi kwamba itatokea tu mjue Mungu. Kumjua sana Mungu maana yake utawekeza nguvu zako nyingi, utawekeza akili zako nyingi, utafanya utafiti wa kimaandiko ili umjue sana Mungu. Ukishamjua sana Mungu, Biblia inasema uwe na amani, alafu mema yatakujia. Kawaida baraka huwa inakuja, wala baraka haifuatwi. Uzima huo unakuja, wala uzima haufuatwi. Unaweza ukazunguka kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine kwa lengo la kutafuta uinuliwe, la kutafuta ubarikiwe, la kutafuta Mungu akutendee, lakini uhalisia tu ni wewe tu kuamua kumjua sana Mungu ili uwe na amani, alafu mema yatakujia, uzima utakujia, uponyaji utakujia, baraka itakujia, ushindi utakujia, ushindi juu ya nguvu za giza utakuja, kwa sababu unamjua Mungu. Maana unayemjua ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu wa rehema, ni Mungu mwenye matendo makuu ya ajabu ya kushangaza. Yeye ni mwema, yeye ni mtakatifu, yeye ni Mungu mkuu. Uweza wake ni wa ajabu na nguvu zake ni za ajabu. Unastahili wewe ni Mungu anastahili kujuliwa sana na wewe ili upate amani. Mungu anastahili sana kufahamiwa na wewe ili upate amani, alafu mema yakujie. Haya maandiko hapa juu yanatufundisha kuwa baraka ni matokeo, uzima ni matokeo, utajiri ni matokeo. Matokeo ya nini? Matokeo ya kumjua sana Mungu. Matokeo ya nini? Matokeo ya kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, alafu haya mengine yatujie. Kwa hiyo usihangaike kutafuta uzima wakati mtoa uzima humjui. Usihangaike kutafuta baraka wakati mtoa baraka humjui. Usihangaike kutafuta utajiri wakati mtoa utajiri humjui. Mjue sana Mungu, tafuta ufalme wake na haki yake, alafu hayo mengine Biblia inasema utazidishiwa. Kwa hiyo usihangaike na mambo ya ziada. Mambo ya ziada yapo. Wewe hangaika na ufalme wake kwanza, ufalme wa Mungu kwanza. Hangaika kumtafuta Mungu, hangaika kumjua Mungu, hangaika kumwelewa Mungu ili ujue misingi ya kwenda na Mungu. Baraka zipo zinakuja, uzima upo, na maana ndivyo Mungu alivyosema. Kufaulu huwa kupo, lakini ili ufaulu maana yake iko bidii yako binafsi ya kufikia kwenye ule ufaulu. Hata kama kuna division 1, wengine wana uwezo wa kuifikia, lakini baada ya kujua kile walichokuwa wanakiishi, wanachokisoma, wakishakijua vizuri, hata mtihani wa aina gani ukija, wana uwezo wa kufaulu. Kwa hiyo rafiki, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Katika ugonjwa ulionao, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Inawezekana ukafikiri Mungu amekuacha katikati ya ugonjwa, lakini yeye anataka umjue sana ili uwe na amani, kama ambavyo Ayubu amewahi sema yeye mwenyewe kwamba pamoja na nyama yangu kuharibika hivi, hata hivyo nitamuona Bwana. Alimjua sana Mungu wake, alielewa kwamba Mungu hatamwacha hata mwisho. Kwa hiyo na wewe rafiki, naomba nikueleze katika changamoto unayoipitia, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hatupasi kuhangaikia baraka na kuzifuatilia, bali Tumjue Mungu ili baraka zitujie. Hicho ndio cha msingi. Leo watu wanahama kanisa moja kwenda jingine, ukiuliza atakwambia anatafuta kubarikiwa, ukiuliza anatafuta uponyaji. Lakini kiuhalisia, kama angelimjua Mungu yeye binafsi, uponyaji upo, uzima upo, baraka zipo, maana hivyo ni vitu vinavyokuja. Paulo kwa Wafilipi aliwaambia hivi, maana na yeye aligundua tatizo kwa Wafilipi, yeye akawaambia maneno haya kwenye Wafilipi 3 mstari wa 10. Paulo anasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikafananishwa na kufa kwake. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Kwa ili nifanikiwe, napaswa kumjua Yesu na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Mafanikio yetu yapo kwenye kumjua Mungu, kwenye kumjua Yesu na uwezo wa kufufuka kwake. Nikimjua Yesu na uwezo wa kufufuka kwake, ninao ushindi, unao ushindi, yani unaweza ukapenya kwenye giza lolote kwa sababu unamjua Yesu na uwezo wa kufufuka kwake. Niseme wazi, kama tukikataa kumjua Yesu na uwezo wa kufufuka kwake, vyote tunavyovitafuta hatutavipata. Na ndio maana watu wengi wameharibikiwa kwa sababu tu ya kumkataa Yesu, kukataa kumjua Yesu, wakatamani wapate vitu vya ziada. Na matokeo yake watu wengi wameingizwa kwenye utapeli wa kila namna, kwa sababu walichokuwa nakitafuta hawakumtafuta Mungu na nguvu zake, hawakutafuta kumjua Mungu, hawakutafuta kujua ukweli kuhusu Mungu, kama ambavyo tulisoma pale nyuma kile kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Ule Yesu yeye mwenyewe anasema, ili muwe wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Ukijua neno la Mungu uko huru. Ukijua neno la Mungu una uzima. Ukijua neno la Mungu una ushindi. Ukijua neno la Mungu una uponyaji. Hata katikati ya taabu ulionayo bado utamuona Mungu akitenda katikati yako, maana unamjua. Ndio maana Daudi akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Unaandaa meza machoni pangu, usoni pa watesi wangu. Daudi aliuona ukuu wa Mungu katikati ya jaribu alilokuwa nayo. Alimjua Mungu awezaye kumpitisha katikati ya bonde la mauti. Si kwamba Mungu alizuia asipite kwenye bonde la mauti. Daudi akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa kifo, hataogopa kitu chochote. Kwa ukimjua Mungu pamoja na kuzingirwa na nguvu unazofikiri zinakutisha sana, hapo ukiwa na Mungu unavuka salama. Kwa hiyo rafiki yangu, ni kukumbushe tu kwamba mtafute sana Mungu ili uwe na amani, alafu mema yatakujia. Yesu alisema, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, haya mengine utazidishiwa. Usihangaike na mengine, usihangaike na ziada, usihangaike na nyongeza. Nyongeza Mungu ameiweka ipo, na mtoa nyongeza anao yeye mwenyewe uamuzi, anaweza akakupa nyongeza na asikupe nyongeza. Wala uweze ukaanza kulalamika, kwa nini hujanipa nyongeza? Kwa nini? Kwa sababu mtoa nyongeza anao yeye mwenyewe ndio anao uamuzi nini afanye kwa ajili ya kile ambacho ni nyongeza. Lakini kwetu yeye alishosema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Yesu akasema, basi tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, haya mengine tutazidishiwa. Hayo magari unayoyatamani ni ziada, hivyo majumba unayoyatamani ni ziada, lakini msingi mjue Mungu, msingi utafute kwanza ufalme wake na haki yake. Ndio maana tunafundishana kuisoma Biblia, maana Ndani ya Biblia tutamjua Mungu, ndani ya Biblia tutamwelewa Mungu, na tukishamwelewa Mungu na mpango wake kwa ajili ya maisha yetu, tutakuwa salama kiroho, kiakili, kifikra na kimawazo. Hata kama tutapita kwenye hali ngumu, lakini tunaye Mungu tunayemjua, mtetezi mwenye nguvu zote, awezaye kututetea katika hali zote. Ninakutia moyo tu, Mungu yupo kwa ajili yako na yupo anakupenda mno. Anachotamani umjue. Ukimjua rais wako unaweza kumwambia kulingana na unavyomjua, na ukimjua Mungu una uwezo wa kumuomba sawasawa na jinsi unavyomjua. Lakini kama hutamjua Mungu huwezi ukamuomba sawasawa na mapenzi yake. Ukimjua utamuomba, utamweleza haja yako na yeye atakusikiliza, maana yeye ni Mungu wetu, ni Baba yetu. Yesu alituasa mapema kabisa ya kwamba tuutafute kwanza ufalme wake na haki yake, haya mengine tutazidishiwa. Leo makanisa yanakosa watu ibadani ni kwa sababu watu wanahangaika na mambo ya ziada. Si kwamba hatupasi kufanya kazi, lakini tunatakiwa tufanye kazi huku tukimjua Mungu awezaye kutufanikisha katika hayo tunayoyakimbilia. Leo unaweza ukashangaa ibada za katikati ya wiki watu hawaonekani ibadani, ukiwauliza wanahangaika na haya mambo ambayo yeye Yesu alisema ni ziada. Yesu akamwambia Suleiman, hivi umeona namna maua yanavyopambwa? Hata Suleiman hajapambwa sawa sawa na maua hayo. Mungu wetu wa mbinguni anaweza kutufanyia mambo makubwa mno, kama ana uwezo wa kutupa Roho Mtakatifu. Yesu akasema si zaidi, kama anaweza yeye kutupa mpaka Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kutupa uzima, ana uwezo wa kutupa uponyaji, anaweza kukupa neema. Na katika hali unayopitia, nataka nikuhakikishie yuko Mungu. Ukimjua yeye, tatizo lako halipo. Naam, katika jina takatifu la Yesu Kristo, na kukumbusha tu rafiki ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tafuta kwanza ufalme wake na haki yake, haya mengine ni ya ziada. Ziada ipo tu, ziada itakujia tu, na utaona ukifanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa kwa neema hii, inawezekana kama hujaokoka, basi rafiki unayeniangalia, mpe Yesu maisha yako ili uende pamoja naye. Yeye anakupenda. Piga magoti mwenyewe, mwambie Yesu, niko hapa, mimi ni mwanao, naomba unipokee, unisamehe, na Mwokozi ni mwaminifu. Hakuna sala kubwa sana ambayo inaweza kufanya wewe usamehewe, lakini tu ni wewe ukigundua tatizo ulilonalo, ukimwendea Yesu. Yesu ni wa rehema. Naam, kama ni mgonjwa, neema ya Mungu ya uponyaji iko pamoja na wewe. Yeye alishatangaza ya kwamba mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Katika jaribu lako Mungu asikupite wala kukupungukia, iwe ni la ndoa, iwe ni la watoto, Bwana akutendee na akufanikishe. Weza ni wako, nguvu ni zako, na mamlaka zina wewe uliye Mungu juu, kwa sababu unamtendea huyu rafiki yangu ambaye amesikia ujumbe huu. Neema ya Kristo Mwokozi ikufunike wewe pamoja na uzao wako na maisha yako yafanikiwe. Naam, katika Kristo Mwokozi ninaamini neema ya Mungu kuwa juu yako, naamini uwezo wa Mungu kuwa juu yako, naamini huruma za Mungu kuwa juu yako, ninaamini baraka za Mungu kuwa juu yako. Zaidi ya yote, mjue sana Mungu. O Bwana, msaidie rafiki yangu huyu kukujua wewe, mpe bidii ya ndani ya kukutafuta wewe ili akujue, mema yamjie. Weza ni wako Mungu, nami najikabidhi mikononi mwako. Napomaliza kipindi hiki, utanipa neema nyingine kuzungumza na rafiki zangu kwa kipindi kingine tena. Utukufu ni wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru. Amina.